Nipashe na Jamila Mohamed.
Hujambo popote ulipo, ni usiku wa Jumatatu. Mimi ni Jamila Mohamed nikimshikia zamu mwenzangu Swale Mdoe. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
I know how difficult it is for the family because Ngeno did an extraordinary job as a member of parliament and as a leader.
Rais William Ruto aifariji familia ya marehemu mbunge Johana Ng'eno huku mazishi yakipangiwa Ijumaa wiki hii.
Sasa sijui sasa nitafanya nini kwa vile mtoto wangu ameenda, ameniacha bila kujua.
Maombolezi na simanzi Emurua Dikirr, familia ikimwomboleza mwalimu aliyefariki kwenye ajali ya ndege.
70% of this big problem we are trying to solve here can be sorted out with just two interventions: instant fines and vehicle inspection.
Rais Ruto atangaza mikakati barabarani, Wakenya 5,000 wakiaga kupitia ajali mwaka jana pekee. Na mwalimu akamatwa kwa tuhuma za kuwalawiti watoto wawili wasio na uwezo wa kusikia huko Kerugoya.
Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Yula Nzale. Karibu. Marehemu mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno atazikwa siku ya Ijumaa nyumbani kwake Mogondu, kaunti ya Narok. Kamati ya kupanga mazishi imetangaza kuwa ibada ya wafu ya mbunge Ng'eno na watu wengine watano walioangamia kwenye ajali ya ndege ya Jumamosi itaandaliwa Jumatano na Alhamisi wiki hii hapa Nairobi na pia katika kaunti ya Narok. Rais William Ruto, ambaye alizuru makazi ya marehemu huko Karen hii leo kuomboleza na familia yake, ametangaza kuwa serikali itasimamia gharama ya mazishi ya waathiriwa wote wa mkasa huo, kama anavyotuarifu Ben Kirui.
Makazi ya marehemu mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno katika eneo la Karen, Nairobi. Rais William Ruto akiongoza wabunge na viongozi wengine serikalini kuomboleza na mjane wa mbunge huyo Nayanoi Ntutu Ng'eno na familia yake kwa jumla. Rais William Ruto akisema kufariki kwa Ng'eno ghafla kupitia ajali ya helikopta ni pigo kubwa kwa familia, wakazi wa Emurua Dikirr na taifa kwa jumla.
I know what Ng'eno stood for and I know how difficult it is for the residents and the people of Emurua Dikirr. I know how difficult it is for the family because Ng'eno did an extraordinary job as a member of parliament and as a leader.
Rais Ruto akimtaja marehemu Johana Ng'eno kama uti wa mgongo wa mradi wa serikali wa nyumba za bei nafuu, akisema kuwa kama mwenyekiti wa kamati ya nyumba na ustawi wa miji, Ng'eno alirahisisha utekelezaji wa mradi huo.
Housing was one of the most difficult assignments that I have undertaken as president. It has tested my resilience as a person. Today, housing is the most consequential undertaking of this administration. Johana Ng'eno will have a special place in housing.
Akiomboleza waathiriwa wengine watano waliofariki katika ajali hiyo ya siku ya Jumamosi, Rais Ruto amesema hawatatengwa katika mipango ya mazishi, serikali ikisema itagharamia kupunguzia familia mzigo mzito wa maziko.
All the people who accompanied Ng'eno, including the pilot, we will extend government support to all of them. And we will oversee all the requirements that are needed for their decent interment and burial.
Kamati ya mazishi inayoongozwa na mbunge wa Tinderet Julius Melly imetangaza siku ya mazishi ya marehemu Ng'eno kuwa Ijumaa.
Beginning on Wednesday, we are going to have a requiem mass for all of them, that is for all of them, except the captain, which the family are still requesting that for some time. So Ng'eno and his team, the four of them, We are going to have a requiem mass at AGC Karen. Thereafter, we shall be able to take the bodies to Narok, where we are going to have a joint mass for all of them again. And after that, we shall now be able to do different burials in their various homes.
Kufuatia kutangazwa kwa siku ya mazishi, maandalizi ya mazishi sasa yameanza, huku mbunge marehemu akitarajiwa kupumzishwa nyumbani kwake eneo la Mogondo, Emurua Dikirr, Narok County Ijumaa hii. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Karen, Nairobi.
Familia ya mwalimu Robert Keter aliyefariki kwenye ajali ya ndege iliyotokea huko Nandi inamwomboleza jamaa yao kama kijana ambaye ndoto yake ya maisha ilikatizwa mapema. Mwalimu Carlos, kama alivyofahamika na wengi, alikuwa ameandamana na mbunge Johana Ng'eno kwenye ziara yake ya Nandi wakati wa ajali hiyo. Mamake marehemu akisema walikuwa na malengo makubwa na mwanawe alifariki akiwa na miaka 33. Crispin Otieno ana maelezo zaidi.
Jumatatu asubuhi, eneo la Emurua Dikirr, tulifunga safari kuelekea kijiji cha Chengina anakotoka Robert Keter aliyefahamika na wengi hapa kama Carlos. Kutokana na ubovu wa barabara, tuliamua kuchukua pikipiki hadi nyumbani kwao angalau kupata taswira kamili. Katika boma hili tunapata familia yake ikiwa imezama kwenye mawazo, wenyeji nao wakifika hapa kuwaliwaza.
Mtoto wangu ameenda, ameniacha, ameniacha.
Mamake Carlos kwa machungu anatuelezea dakika za mwisho kabla Carlos kutoka nyumbani kuungana naye mbunge Johana Ng'eno. Hapa ndipo Carlos alifanyiwa maombi ya mwisho na familia yake kabla ya kuabiri ndege hiyo pamoja na Johana Ng'eno. Kwa familia hii inasema kwamba imepata pigo, kwani kijana huyo alianza mradi wa ujenzi wa nyumba kwa familia yake, ila ndoto hiyo haitaweza kutimia tena.
Alikuwa ameniambia anataka kujenga nyumba. Siku ya asubuhi tukampigia simu mtu wa kukata mbao, akafika. Kufika hapa akaendelea kuangusha miti. Carlos akasema, mheshimiwa ameniita, acha niende, huyo mtu aendelee kukata mbao, nitarudi tuendelee tujenge nyumba.
Siku hiyo hiyo Happiness Chepkorir pia anasimulia mazungumzo naye Carlos kabla ya kupokea taarifa baada ya saa chache kwamba alihusika kwenye ajali.
Around 11:45 PM kakanipigia simu kakaniambia tumefika na ninaona weather sio mzuri, ninataka unitumie 1000 alafu tukitoka hapa nitakuja kuwithdraw pesa na nikurudishe.
Kinachowasikitisha zaidi ni kwamba Carlos aliyehitimu kama mwalimu alikuwa tu ndio amepata barua ya kumwajiri kama mwalimu.
Sasa hizo plans za Carlos, alikuwa anataka kunijengea nyumba, akasema kwa vile nimepata barua mama, hautakuwa na shida tena. Tulikuwa tunaongea naye maneno mingi, maneno mingi, maneno mingi ambayo hata siwezi kukumbuka saa hii kwa sababu mimi niko na huzuni mingi.
Huku maandalizi ya mazishi yakiendelea, familia hii inasema pengo aliyoiacha kijana huyo wa miaka 33 litasalia kubwa sana kwao. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen, Emurua Dikirr.
Kijiji cha Chepkiep huko Mosop, kaunti ya Nandi kimesalia kwenye kumbukumbu za tanzia ya ajali ya ndege iliyoua watu sita akiwemo marehemu mbunge Johana Ng'eno. Hata hivyo, ni katika kijiji hiki ambapo taarifa ya ushujaa wa mama na bintiye umegonga vichwa vya habari kwa ujasiri wao baada ya ndege kuanguka. Mwanafunzi muuguzi Jacobeth Jeptoo na mamake walitoa jukumu zito na kujaribu kuokoa maisha yeyote pindi ya baada ya ajali hiyo. Emily Chebet na taarifa hiyo kwa kina.
Jumamosi tarehe 28 Februari mwaka 2026, mlipuko mkubwa ulitikisa wakazi wa kijiji cha Chepkiep katika kaunti ya Nandi. Na walipokuwa wakitazama kwa mshangao moshi ukifuka kutoka kwenye mabaki ya ajali ya ndege, wasijue la kufanya. Jacobeth Jepto mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mwanafunzi wa uuguzi katika taasisi ya Kendu Adventist alijitokeza mbele akiwa na azimio la kuokoa maisha.
Ndege ilikuwa inaendelea kuwaka. Alafu kuna mtu mwingine alikuwa bado alitupwa kando, lakini alikuwa bado hako hai. Cheptoo akafinya huyu mtu akasikia, akasema bado hako hai. Akarudi tena nyumbani, akachukua gloves, akachukua mashiti na akakimbia mpaka hapo.
4 people died instantly. 2 are still alive. One raised his hand. Another one died after 5 minutes. He had on assessment and the ABC, this one, he had internal bleeding, and later the bleeding was seen from the nose, mouth, and the ears.
Akiwa amevalia glavu mikononi na akiwa na ujuzi wa msingi alioupata, kwani bado hajamaliza masomo yake ili kupata leseni ya kufanya kazi, alikuwa ameazimia kuokoa maisha.
One client stayed for quite up to 30 minutes, whereby if there was assistance at the emergency equipment, that client could have maybe made. He also succumbed to death. Earlier I had sent my brothers back home for bed sheets and gloves and also the mask. We managed to cover their bodies.
Jeptoo na mama yake walikuwa miongoni mwa wale waliofika katika eneo la tukio wa kwanza.
As much as I've seen so many emergencies, at least those emergencies you are not working alone, you are with people. So I'm so sorry, I feel so sorry about this. And what I want to say is pole kwa familia, pole kwa watu wote na pole kwa jamii.
Hata hatukujua ni nani, lakini tulisikia baadaye ni mheshimiwa. Nilikaa hapo mpaka saa 3, mpaka miili ikachukuliwa. Ninasema pole pole sana kwa watu wa Ang'ata na Kenya mzima.
Juhudi za msichana huyo zimesifiwa huku Wakenya wakitaka serikali kumtambua. Emily Chebet, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tukisalia na taarifa hizo za kusikitisha, uchunguzi wa ndege iliyosababisha vifo vya watu 6 akiwemo mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno imeingia siku yake ya pili, huku wachambuzi wa ajali za ndege wakifika katika eneo la mkasa katika kaunti ya Nandi. Kamati ya pamoja ya uchunguzi ikiwa tayari imewahoji watu 8 kuhusiana na ajali hiyo ya Jumamosi iliyopita, kama anavyotuarifu Stephen Leto.
Wataalam na wasayansi wa vyombo vya safiri za angani walifika katika eneo la mkasa la Chepkep, eneo bunge la Mosop, kaunti ya Nandi. Kwa siku ya pili sasa, upekuzi umeendelea kubaini chanzo cha ajali iliyokatiza ghafla maisha ya mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno, rubani George Were, mpiga picha Nichols Gay, Carlos Keter na Amos Kipngetich.
No, no, no. No, I'm not.
Kundi la wataalamu wa vyombo vya safari za angani walikita kambi katika kijiji cha Chepkep, eneo la mkasa, kuchunguza na kujaribu kujibu maswali kuhusu chanzo cha ndege yenye usajili 5Y DSB iliyoanguka na kuteketeza abiria wake na rubani. Kundi la pamoja la uchunguzi limewauliza maswali mashahidi 8 waliokuwa kwenye eneo la mkasa wakati wa ajali hiyo, akiwemo mhudumu mmoja wa afya aliyejitolea kuwasaidia waathiriwa. Kulingana na uchunguzi, sehemu ya ndege hiyo imeokotwa kwenye eneo la mkasa na sasa itasafirishwa hadi ng'ambo kwa uchunguzi zaidi ili kubaini ni nini kilichoenda mrama na kusababisha ndege hiyo kuanguka. Kwa sasa Wakenya na wanasiasa wanatakiwa kuwajibika na kusubiri ripoti kamili kuhusu ndege hiyo iliyoanza safari yake katika uwanja wa ndege wa Wilson na kuelekea Emurua Dikirr na kisha Mto Mara na baadaye kuelekea eneo la Endebess kabla ya ajali eneo la Mosop ilipokuwa ikirejea Nairobi.
Stephen Letoo, runinga ya Citizen, eneo bunge la Emurua Dikirr, kaunti ya Narok.
Tuangalie taarifa zingine ambapo Rais William Ruto amekashifu mashambulizi dhidi ya mataifa ya Ghuba akisema hatua hiyo ni tishio kwa usalama wa kimataifa. Kwenye taarifa, Rais Ruto amesema kuwa mashambulizi dhidi ya mataifa hayo yanayojumuisha himaya ya milki za Kiarabu, Saudi Arabia na hata Qatar yanatia wasiwasi na kutaka mazungumzo ya kusitisha uhasama. Haya yakijiri huku balozi wa Iran hapa nchini akitetea majibu ya taifa lake baada ya kushambuliwa na Israel na Marekani, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Hii ikiwa ni mara yake ya kwanza kuzungumzia mashambulizi katika mataifa ya Ghuba kufuatia shambulizi la Marekani na Israeli nchini Iran, Rais William Ruto amekashifu mashambulizi dhidi ya himaya ya milki za Kiarabu, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain. Kupitia taarifa, Rais Ruto amesema mashambulizi hayo dhidi ya UAE, Qatar, Saudi Arabia, Iraq, Oman, Kuwait, Jordan na Bahrain ni tishio kwa usalama wa kimataifa. Hata hivyo, balozi wa Iran nchini Ali Gholampour kwenye taarifa yake kwa wanahabari amesema kwamba mashambulizi dhidi ya vituo vya kijeshi kwenye mataifa ya Mashariki ya Kati yanalenga kujikinga na uvamizi zaidi wa Marekani na Israeli uliosababisha kifo cha kiongozi wa kidini wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei.
My country asserts its inherent and legitimate right to self-defense.
Ubalozi wa Irani nchini ukisisitiza kwamba Kenya inasalia salama licha ya kuwepo kwa vituo vya kijeshi vya Marekani nchini.
The range of missiles to maximum 2,000 kilometers, only for defensive purposes. And no, we absolutely, I don't think that we will, because the great people and the government of Kenya, is we have had long historical friendly amicable relations, and we do our best to preserve that relation.
Wakenya waliojipata kwenye machafuko hayo nchini Iran wakihakikishiwa usalama.
For those Kenyans who has remained in Iran, they can easily contact their embassy, and the Kenyan embassy will help them to, if they wish to get out of the country, they will provide all the facilities. So there is no worry on that.
How many are they?
I don't have any specific figure. It's not that much. It's very few.
Huku makabiliano yakiendelea, bei ya mafuta na gesi inatarajiwa kupanda mwezi Aprili. Kufikia sasa, jumla ya raia 555 wa Iran wameripotiwa kufariki huku Marekani na Israeli wakiendeleza mashambulizi dhidi ya Iran. Wakati huo huo, watu 31 wameripotiwa kufariki mjini Beirut kutokana na shambulizi la makombora kutoka Israeli baada ya kundi la Hezbollah kuivamia Israel. Mashambulizi vilevile yameripotiwa nchini Qatar, UAE na Kuwait ambapo ndege za kivita zilianguka. Uamuzi na msimamo uliochukuliwa na mataifa mbalimbali unajiri huku Umoja wa Mataifa ukitaka makabiliano yasitishwe ili kukomesha vifo na vilevile uharibifu wa mali. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Watu wawili wamefariki huku mmoja akiwachwa na majeraha kwenye ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Mto Mawe huko Athi River, kaunti ya Machakos mapema leo. Malori mawili yaligongana dafrao na kushika moto na kusababisha msongamano mkubwa wa magari uliodumu kwa zaidi ya saa 5. Walioshuhudia wanasema kwamba lori moja liligongwa nyuma na jingine lililokuwa likielekea Nairobi. Madereva hata hivyo wamekosoa kuchelewa kwa huduma za usaidizi baada ya tukio hilo, huku polisi wakisema wameanzisha uchunguzi. Kamanda wa polisi huko Machakos, Monica Kimani, akiwataka madereva kuwa waangalifu zaidi.
We've seen that kuna uregevu mahali, kumekuweko na uregevu mwingi, na tungeliomba serikali kwamba waweze kutia bidii na kuona kwamba hata wanaweka vituo ambazo wakati ajali kama hizi zinaweza tokea, kunaweza kuwa na ile kuokoa maisha kwa haraka ama response ya haraka, na ili tuweze kuokoa maisha.
Mmoja sijui ni gari ilimshinda kudhibiti ama ilikuwa shida ni nini, ndio akakwaruza mwenzake. Sasa ile impact, katika harakati ile impact, mwenzake akalala pande ile ya kushoto, pande ile ya kulia, huyo mwenzake gari ikapata moto. Kwa hivi sasa gari zenyewe zote mbili, mmoja dereva ameokolewa, lakini hii mwingine, wote wawili ilikuwa na watu wawili na wameungua ndani.
Watu 5,000 waliaga dunia kufuatia ajali za barabarani mwaka jana, ikiwa idadi ya juu zaidi ikilinganishwa na mwaka 2024. Haya yamezungumziwa huku Rais William Ruto akitangaza kwamba kamera za kuwanasa wavunjaji sheria za trafiki zitaanza kutumika kwa muda wa mwezi mmoja ujao. Rais akionya watakaokiuka sheria kuwa tayari kwa faini za papo hapo, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
Ripoti hiyo ya Baraza la Kitaifa la Kusimamia Haki NCAJ iliweka paruanja hali tete ya ajali nchini, ikionyesha kwamba kulikuwa na ongezeko la vifo 261 mwaka uliopita kwenye ajali za barabarani. Kulingana na ripoti hiyo iliyokabidhiwa Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi Jumatatu asubuhi, kulikuwa na vifo 5,009 mwaka uliopita ikilinganishwa na vifo 4748 mwaka 2024. Vifo hivyo vilipanda zaidi mwezi Disemba wakati wa pilka pilka za safari za sherehe za Krismasi na mwaka mpya, ambapo watu 415 waliaga dunia ikilinganishwa na watu 338 mwaka 2024. Kando na maafa, wanaoponea kifo hata hivyo hukabiliwa na mzigo mkubwa wa matibabu. Ripoti hiyo ikionyesha Wizara ya Afya hutumia shilingi bilioni 48.5 kwa matibabu ya manusura kila mwaka, mwathiriwa mwenye majeraha mabaya zaidi akitumia shilingi 147,000 hospitalini, huku mwenye majeraha madogo akigharamika na wastani ya shilingi 69,000 kupokea matibabu.
The NCAJ stands ready to lead and coordinate the justice sector and to respond in partnership with the executive.
Ukosefu wa umakini barabarani pamoja na ulaji rushwa zikitajwa kuchangia maafa hayo.
Let us roll out cameras in the, is it 5 or 6 major towns in Kenya in the next 1 month?
Again, having cameras all over the place will make sure that these officers are held into account.
Serikali sasa ikitangaza mikakati ambayo itatumika kukabiliana na janga hilo, ikiwemo faini ya kidijitali ya papo hapo inayoanza kutozwa mara moja.
We get the vehicle inspection right, which means we will have as few as possible unroadworthy vehicles on our roads. And then on this camera business, we will also consolidate and make it administrative.
Ikiwa itatekelezwa kikamilifu mikakati ambayo serikali imeweka kukabiliana na janga la ajali barabarani, itasaidia kupunguza maafa, huku sasa ikibainika kwamba magari ya kibinafsi yanachangia ajali zaidi ikilinganishwa na magari ya uchukuzi wa umma. Emmanuel Toro, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Taarifa yake Emmanuel To inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe. Tuna mengi zaidi tuliokuandalia, usiende mbali. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Waziri wa Fedha John Mbadi sasa anataka mabunge yote mawili kuangazia marekebisho ya katiba ili kupunguza gharama ya serikali na mzigo mkubwa wa mishahara. Mbadi, ambaye alikuwa mbele ya kamati ya bunge ya bajeti, ameonya kwamba huenda uchumi wa nchi usiweze kumudu gharama hii ya juu na kwamba kati ya mapendekezo ya bajeti ya shilingi trilioni 4.7 pesa nyingi zitatumika kulipa mishahara, kama anavyotuarifu Jimmy Mbogo.
Wizara ya Hazina Kuu ya Kitaifa inapendekeza bajeti ya shilingi trilioni 4 ya mwaka wa kifedha wa 2026 na 27. Kati ya fedha hizo, serikali itatumia shilingi trilioni 3.4 kwa mishahara na matumizi yake, huku miradi ya maendeleo ikipokea shilingi bilioni 749.5 na serikali za kaunti kutengewa shilingi bilioni 400 95.5. Aidha, Wizara ya Fedha itatenga shilingi bilioni 2 za hazina ya dharura. Kulingana na Waziri wa Fedha John Mbadi, kufuatia hali hii kutakuwa na upungufu wa shilingi trilioni 1.1 kwenye bajeti. Pengo hilo litajazwa na mikopo ya nje ya nchi ya shilingi bilioni 225.5 na mikopo ya humu nchini ya shilingi bilioni 890.4.
Honorable Chairperson, to realize these fiscal outcomes in the financial year 26-27 budget, the government will continue to pursue a prudent fiscal consolidation anchored on sustainable domestic revenue mobilization through targeted tax policy and administrative reforms, rationalization of non-essential expenditure, strengthened expenditure control, and improved spending efficiency.
Waziri akisema fedha zitakazotumika kwa mishahara na matumizi mengine ya serikali ni juu sana na kwamba bunge linapaswa kuangazia marekebisho ya kikatiba ili kuwapunguzia Wakenya mzigo huu mkubwa.
I have been a proponent of devolution. And I dare say this, it's not working. I dare say this, it's not working. And you know it's not working. We're only afraid to say because of the politics of the day.
The truth is that this constitution is too expensive. This economy will collapse under the weight of our mismanagement and governance challenges. So we need to be very... So to answer you, Chairman, through Chairman Honorable Keynan, you are the people's... You know, you have a bigger voice now than me. You are the people to start initiating some of these things.
Na kuhusu mapigano yanayoendelea kati ya Marekani, Israeli na Iran na athari zake kwa biashara ulimwenguni, waziri anasema serikali itafuatilia kwa makini matukio hayo ili kuhakikisha Kenya haitaathirika pakubwa. Jimmy Mbogo, runinga ya Citizen, Nairobi.
Madai ya ubakaji yameibuka katika shule ya watoto wasiokuwa na uwezo wa kusikia ya Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga. Mwanafunzi wa miaka 8 anadai kubakwa na mwalimu ambaye tayari anakabiliwa na mashtaka kama hayo yanayomhusisha mtoto mwingine katika shule hiyo. Ode Francis na taarifa hiyo.
Maafisa wa polisi wa Kerugoya wanachunguza madai ya kunajisi katika shule ya watoto wasiokuwa na uwezo wa kusikia ya Kerugoya. Hii ni baada ya mwanafunzi mwenye umri wa miaka 8 kuripoti kunajisiwa na mwalimu ambaye tayari anakabiliwa na mashtaka mengine kama hayo katika shule hiyo.
On 25th Wednesday ni walikuwa wanakuja midterm kumwendea shule. Mtoto alikuwa ajaribu kucommunicate kwangu akiniambia kuna kitu ilikuwa imefanyikia. Though alisign alikuwa na deep, even deep pain. Tulikuwa kwa njia ndio mtoto alikuwa ananiambia kuna pain huku chini. Kufika nyumbani kitu ya kwanza ilikuwa kuangalia nini ilikuwa imehapenia mtoto juu alikuwa ana complain sana sana sana. Tulikuwa kwa njia. Kuangalia mtoto ndio nilipata aliko red huku kwa njia yake ya uzazi.
Maafisa wa polisi wamethibitisha kuwa mshukiwa huyo ambaye ni mwalimu katika taasisi hiyo tayari yuko kizuizini kwa kesi ya awali. Sasa ametambuliwa tena na mwathiriwa wa pili.
Akanipea gofoa niende afanyiwe test zote za kuonyesha kama alikuwa amelipiwa, na ikasemekana ni ukweli mtoto alikuwa amelipiwa. Sasa mimi nataka justice juu huyu siye mtoto wa kwanza kulipiwa kwa hiyo shule. Bado date 15 kulikuwa kumelipiwa mwingine wa grade 6 wa 13 years. So ni kitu imefanyika kwa shule mara kadhaa.
Wachunguzi wanatumia huduma za mfasiri wa lugha ya ishara kurekodi taarifa na pia wamechukua video za CCTV kutoka shuleni humo. Vipimo vya matabibu vimeonyesha kuwa kuna ishara kwamba mtoto huyo alidhulumiwa. Kesi hii inaibua maswali kuhusu vipi visa kama hivi vinaendelea katika shule hiyo na kumhusisha huyo mwalimu mmoja bila yeyote kujua na hatua kuchukuliwa. Wachunguzi wanasema wamefika shuleni humo kuendelea kukusanya ushahidi, kesi ikielekea mahakamani. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Tuangalie siasa ambapo siku 4 kabla ya muungano wa upinzani kuzuru maeneo ya Meru na Tharaka Nithi kwa ziara ya siku 3, Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki amewaonya dhidi ya matumizi ya lugha inayopaka serikali tope wanapozuru eneo hilo. Kindiki aliyezungumza alipozuru eneo la Meru amemsuta mtangulizi wake Rigathi Gachagua kwa kampeni zake za kupaka tope serikali ya Rais William Ruto. Kamau Mwangi na taarifa hiyo.
Mirindimo ya upinzani ikitarajiwa kutua kaunti za Tharaka Nithi na Meru jumaa hili.
Cheche za maneno zinazotupwa na vinara wa mrengo huu kuikashifu serikali zimeonekana kumkera naibu rais Kithure Kindiki anayeonya dhidi ya matumizi ya lugha chafu kumpaka rais na serikali yake tope. Akizungumza sokoni Gakoromone alipozuru Meru Jumatatu, Kindiki amemlenga mtangulizi wake na kinara wa chama cha DCP Rigathi Gachagua anayemtaja kukosa heshima kwa viongozi wanaomuunga mkono rais na zaidi wanaotoka Mlima Kenya akiwemo.
Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Ukifika hapa kuja na heshima bwana. Wewe kuja na heshima. Usikuja na madharau. Usikuja na kiherehere. Usikuja na kimbelembele. Sisi hapa hatupendi madharau.
Akimwahidi kumpa ushindani mkubwa kuhakikisha eneo la kati litamuunga kwa muhula wa pili rais, Kindiki ameapa kuhakikisha juhudi za Gachagua na upinzani kulinyakua eneo hili hazitofua dafu, akimpigia mfano wa uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Mbeere North.
Na sisi hatuna shida na mtu yeyote, bora ukuja na heshima, useme mambo yako alafu ukwende, kwa sababu sisi sio watu ya fujo. Lakini hiyo madharau ukiendelea nayo, ukikataa kuachana na hiyo tabia ya matusi, wewe tutakuaibisha bwana. Wewe nani wewe? Wewe nani? Wewe nani?
Kindiki alikuwa akizungumza baada ya kukagua ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Meru inayojengwa kwa kima cha shilingi bilioni 1 ambazo ni sehemu ya shilingi bilioni 49 za miradi inayoendeshwa na serikali katika kaunti ya Meru. Naibu Rais pia alitangaza ujenzi wa soko la Gakoromone kwa kima cha shilingi bilioni 1.
Na kwa sababu hospitali sio mjengo peke yake, tutaleta vifaa vya kisasa vya kutibu mambo ya figo, ya kutibu magonjwa ya roho, ya kutibu magonjwa ya saratani, ndio watu wetu wapunguze safari za kwenda Nairobi.
Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.
Chama cha Jubilee kimeahidi kuhakikisha kinawashirikisha vijana katika nafasi za uongozi kwenye uchaguzi mkuu ujao. Naibu kinara wa chama hicho Daktari Fred Matiang'i akizungumza wakati wa ufunguzi wa afisi ya chama cha Jubilee tawi la Samburu eneo la Maralal, amesema vijana wana mchango mkubwa kwa matokeo ya uchaguzi, akiwataka kujitokeza kuwania nyadhifa mbalimbali za kisiasa. Matiang'i vile vile amesisitiza kuwa chama hicho kitaendelea kushirikiana na vyama vingine vya upinzani kuhakikisha wanatoa ushindi kwenye uchaguzi mkuu wa mwakani.
Hiki chama chetu cha Jubilee tumeanza sasa muundo mpya na mpango mpya wa kuhakikisha kwamba vijana wote na viongozi wa vijana wanahusika katika masuala ya chama. Na nawaomba tafadhali vijana ambao wanataka kuhusika katika uchaguzi kuanzia mashinani, msiingie tu kwa wards, ingia kwa viti vya bunge, kwa senate, kwa kila mahali, women rep, sababu sasa hiyo ndio Kenya mpya.
Naomba vijana pale popote ako, ule mtu ako Samburu, machama zimefunguliwa hapa mingi, naomba enda utafute kipande, enda fanya registration ya kura ndio upate kuchagua ile mtu unataka, kwa sababu unakaa na wewe ndio unapiga kelele na una kura na hujajiregister kwa nini, kwa kupiga kwa IEBC.
Wanamuziki wa jamii ya Wakalenjin wameelezea huzuni yao kufuatia kifo cha mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ng'eno siku mbili zilizopita, wakisema alikuwa kwenye mstari wa mbele kukuza vipaji vya wanamuziki. Wasanii hao wanasema marehemu Ng'eno aliwapa nafasi ya kushiriki tamasha za muziki na hata kuwasaidia kupata nafasi za kuonyesha talanta zao. Mara kwa mara marehemu alihudhuria sherehe za wanamuziki hao na alihimiza vijana kutumia talanta zao kupata riziki. Ilikuwa nuts.
Sisi kama wasanii wataweza kuteseka, lakini kama tunaweza pata mtu mwingine anaweza kuja na fikra kama ya Mheshimiwa Ngong, aweze kufikiria tena aendeleze hii program ya kusaidia wasanii, haswa kuunganisha wasanii kutoka bonde la Ufa, kutoka kaskazini, kusini na kaskazini, wasanii wote wa South Rift na North Rift. Nilikuwa naonelea hata inanishinda.
Hata nikiambiwa Mheshimiwa Ng'ong'o ameenda na shindwa, hii itakuwa aje? Wasanii wengi wamefaidika kutoka hii chanzo ya Kalenjin Music Festival.
Creative economy, specifically at Bomet, Kipsigis land in Rift Valley, has produced a lot of creatives using the same talent, educating their children as source of food and whatever. We appeal to the government to assist us. About the government, we are requesting, humble request, that you always recognize the creative.